Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo insha Allah taala tutaelezeana umuhimu wa kufunga siku ya 10 katika mwezi huu Muharram, ambapo kwamba ni siku maarufu inayoitwa Ashura, tarehe 10, kwamba leo ukiangalia kalenda zingine utakuta leo ni tarehe 8, na ukiangalia kalenda zingine leo utakuta ni tarehe 7. Ikiwa leo Alhamisi ni 8, kesho ni 9, ina maana Jumamosi ni 10, tafunga 10. Ikiwa leo ni 7, ina maana Jumapili ni 10. Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yoyote ambaye atakayemuudhi kipenzi changu huyo basi ni kana kwamba amejitolea, au Allah tabaraka wa taala yuwatangaza vita na mtu kama huyo. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na hakuna kitu ambacho kwamba atakachokifanya Muislamu ambacho Allah tabaraka wa taala anachokipenda kama Muislamu kutekeleza zile faradhi alizofaradhishia yule mwanadamu. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Kisha Mtume sallallahu tabaraka wa taala anaendelea kusema kwamba na binadamu hatajikurubisha ama hatoacha kufanya mambo ya ziada, yani mambo ya sunna, mpaka mimi nitampenda. Yani ukitekeleza zile faradhi Allah tabaraka taala yuwaridhia, na ukifanya yale mambo ya sunna ndiyo ni kiasi au ni kadri unavyojiweka karibu kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fa idha ahbabtuhu, nikimpenda huyo mwanadamu nitakuwa mimi ndio masikilizi yake ambayo kwamba anayosikiliza nayo, mimi ndio nitakuwa macho yake ambayo kwamba anayonea nayo, mimi ndio nitakuwa mkono wake anaoshikia nao, mimi ndio nitakuwa ni miguu yake anayotembelea nayo. Na wala insaalani la u'tiyannahu, wallahi lau ataniomba chochote nitampatia. Ya salam, ya salam, Allahu akbar. Wallahi ni basi tu ni kwamba yakini zetu ni ndogo na haya tunayoyazungumza, lakini mwanadamu akijitengenezea nafasi yake mzuri, utabaki kwamba ukiingia na mlango huu mwingine utoka na mlango huu ya kukimbia, kwa sababu kero ulionalo kila mara kumlilia hiki na kile, ambapo kwamba Allah tabaraka taala ashatangaza wazi kwa wazi wazi, ukifanya mambo ya sunna, ukijikurubisha kwangu mimi nitakupenda, nitakuwa masikilizi yako. Kisha mwisho kabisa, wala insaalani, na Allah anatangaza, na lau ataniomba, la u'tiyannahu, wallahi nitampatia, nitampatia. Wala inista'adhani la u'idhannahu, na wallahi lau atataka kulindwa kwangu mimi, wallahi nitamlinda, nitamlinda. Rawahu al-Bukhari. Maashara almuslimin, yani ni hadithi hapa inatuonyesha ni namna gani yatakikana mimi na wewe tushikamane na mambo ambayo ni ya sunna. Yale ya faradhi ni ya faradhi, ni lazima tufanye, hatuna budi. Lakini haya ya sunna sasa ndiyo mambo ambayo kwamba yanayokupandisha daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maashara almuslimin, bila shaka hakuna ambaye kwamba hataki kuwa ni katika vipenzi vya nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika miongoni mwa sababu zitakazotufanya mimi na wewe kuwa katika ni vipenzi vya Allah ni kufunga hii ni saumu ya Ashura, kwa sababu ni saumu ya nini? Ni saumu ya sunna. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema man swama yawman fi sabilillah, yeyote ambaye kwamba atakayefunga yawman, siku yoyote yani, sawa, fi sabilillah, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, baada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka mbali mtu huyo ambaye atakayefanya nini? Atakayefunga saumu ya sunna kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Yani tuseme kama miaka, mwendo wa miaka ngapi? 70. Yani wewe na moto, yani masafa yako wewe mpaka kufika katika moto labda takriban miaka 70, hebu niambie, au kilomita au vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuweka mbali na nini? Na moto. Ukafunga siku moja tu peke yake. Je, kama una ada kila Jumatatu? Je, kama una ada kila Alhamisi? Je, kama una ada kila ayyamul bidi? Je, kama una ada siku za Arafa, itakuwaje mbele Allah tabaraka wa taala? Ni ofa, ni ofa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni malipo makubwa sana. Kwa hivyo hii ni fadhila ya kuonesha kufunga saumu ya sunna siku yoyote. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi alipokelewa Abu Huraira anasema afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, saumu bora baada ya saumu ya nini? Ya Ramadhani. Saumu za sunna bora zaidi ni kufunga katika mwezi huu wa nini? Wa Muharram, ndio mwezi wa kwanza kuingia katika nini? Katika Uislamu. Kisha Mtume anasema afdalu salati ba'da alfaridha, na swala bora baada hizi swala za faradhi tunazoswali ni salatul laili, swala ya nini? Swala ya usiku. Bali wanadamu watakapokuwa wamelala wako katika usingizi, kina cha usingizi, ukainuka ukashika maji baridi ukaondosha nguo yako ukaswali rakaa mbili, basi jua kwamba hii ni bishara kuonyesha kwamba wewe Allah tabaraka wa taala amekuchagua, kama Mtume anavyosema kwamba Allah tabaraka wa taala humpatia hii dunia anayempenda na asiyempenda, yani humfungulia maisha akawa na maisha mazuri, mashallah, income zake mwenyewe akiangalia hivi anasikia raha. Liman yuhibbuhu, kwa yule ambaye kwamba anampenda na asiyependa. Ina maana kwamba alikuwa anashikamana na maamrisho ya Allah na hata asishikana na maamrisho nani? Ya Allah. Allah akafungulia tu. Kwani kuna wangapi ambao kwamba ni mulhidina wanakataa kabisa uwepo wa Allah, lakini wana maisha mazuri hata kuliko wewe na kwamba unaswali swala tano. Wako ama wako? Wako. Ni kuonesha kwamba Allah tabaraka wa taala hana thamani kamwe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema kwamba Mwenyezi Mungu hampatii ni dini isipokuwa anampenda. Wallahi, ukijiona nafsi yako kiwiliwili chako umejikuta uko ndani ya msikiti, wallahi inua mikono useme alhamdulillah, alhamdulillah. Hii ni neema kubwa. Ni kwamba kwani ni wangapi ambao kwamba hawaswali na hata hawashtuki? Ni wangapi ambao kwamba ndani ya Ramadhani hawafungi na wala hawashtuki? Kwa hiyo usijione ni mtakatifu sana. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amefanya nini? Amekuchagua. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuthibitisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema somo bora baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu ya Muharram, na swala bora baada ya swala faradhi ni swala ya nini? Ya usiku. Zote hizi bado tuko katika nini? Tuko katika sunna. Kisha sababu malengo yalikuwa ni Ashura, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ilipokelewa na Abi Qatada anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala siyamu yawm Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba saumu ya yaumu Ashura ya tarehe 10, ahtasibu ala Allah, sawa, natarajia kwa Allah tabaraka wa taala iwe ni sababu an yukaffira sanata allati qablahu, usamehewe madhambi ya mwaka mmoja yale mwaka uliotangulia. Katika Arafa tunasamehewa miaka mingapi? Miaka miwili. Tofauti na wale waliokwenda kule hija. Mtume anasema wal hajjul mabrur laysa lahu aljazaa illa aljanna. Ikiwa haji yao imekubaliwa wao na Arafa zao zimekubaliwa, malipo yao ni kuingia wapi? Peponi. Sisi tuliofunga huko ni usamehewa madhambi ya miaka mingapi? Miwili. Tofauti kubwa sana, tofauti kubwa sana. Lakini hii ni siku ya Ashura, ukifunga siku moja tu, masa Sasa siku ni masaa tu, si ndio? Saa 12, maana siku ni mchana na usiku, si ndio? Siku masaa 24. Hata tufunge masaa 24, tunafunga tu masaa 12 tuseme, kama itafika pia. Inaweza hata ikapungua kidogo. Haya masaa 12 tu utakayoyafunga inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yote yaliyopita kwa mwaka uliopita. Sasa je, ni madhambi makubwa na madogo au ni madhambi madogo peke yake? Wako wale ulama ambao kwamba wanasema 100%, madamu Mtume amesema usamehewa madhambi yaliyopita. Mtume hakutaja madhambi madogo wala makubwa, Mtume ametaja madhambi, wasamehewa madhambi yote. Na kuna wale wanasema la, madhambi hapo ambapo kwamba utakayosamehewa ni madhambi madogo, kwa sababu madhambi makubwa yale, ukitaka kujua madhambi makubwa na madogo ni yapi? Madhambi makubwa ni kila dhambi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelekea adhabu maalumu au amelekea jambo maalumu. Lau kwa mfano ukizini, mwenye kuzini ana mboko ngapi? Mko 80, si ndio? Ambapo kwamba hajaoa. Alioa ni kupigwa mawe mpaka kufanya nini? Mpaka kufa. Haya, hili ni dhambi kubwa. Mathalan, mwanamke apite pale umwangalie, kuna kitu gani katika Uislamu kimeweka kwamba ukifanya hili utafanywa hili? Hakuna katika Uislamu. Bali Mtume anasema utakapotawadha ule maji ya udhu tu inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yale ambayo kwamba uliofanya kupitia macho yako, yale madogo madogo, yale ambayo kwamba hayana adhabu maalumu katika Uislamu, haya tunaita ni madhambi madogo madogo. Kwa hivyo ulama wanasema kwamba ni jumhuri ya ulama, madhambi madogo madogo ambayo kwamba yatakayo samehewa, lakini mwaka mzima ambao kwamba uliopita unasamehewa kwa sababu ya masaa 12 ambayo kwamba uliofunga. Bal Abdullah ibn Abbas anasema sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi sana kufunga sawa katika somo za sunna, isipokuwa kama akijitahidi katika siku ya Ashura na huu mwezi wa Muharram. Yani katika saumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana pia sizikose na kuzifunga ni siku hii ya Ashura. Na siku ya Ashura, maashara almuslimin, kwa upande mwingine ndugu zetu ambao kwamba ni Mashia, wao wanasema oh, Ahlusunna wao hawana ya kufunga. Wanasema Ahlusunna wao wameweka hii siku ili kusudi kupoteza zile habari za kuuliwa Sayyidina Al-Hussein, kwa sababu Sayyidina Hussein pia aliuliwa siku hiyo katika ya Ashura. Hapana, sawa, Sayyidina Al-Hussein na Ashura, Ashura ndio ilitangulia kabla Sayyidina Al-Hussein, kwa sababu Mtume, hadithi ambayo kwamba ni sahihi, Mtume alipofika Madina na akawaona Mayahudi, sawa, Mayahudi wa Madina wanafunga hii siku ya 10. Mtume akauliza, kwa nini mwafunga hii siku? Anasema hii siku hii ni siku adhimu sana, ni siku tukufu sana kwetu sisi. Kivipi? Anasema tarehe kama hii ndiyo siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaokoa Banu Israil, sawa, aliwaokoa Musa na Banu Israil, na kisha Mwenyezi Mungu akamwangamiza adui wake na adui wa Banu Israil ambaye kwamba ni nani? Ni Firaun. Kwa hivyo Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akafunga siku kama hii kwa ajili ya kumshukuru nani? Yeye mwenyewe Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alifunga kwa ajili ya kumshukuru nani? Allah tabaraka wa taala kwa siku kama hii. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nahnu aula bi Musa minkum, sisi basi ni bora zaidi kumfuata Musa hata kuliko nyinyi, kwa sababu nyinyi mlimkubali Musa peke yake, manabii wengine wote mlifanya nini? Mliwakataa. Sisi tumkubali Musa na manabii wengine wote tufanye nini? Tuwakubali. Mtume akafunga na akasema, lau Mwenyezi Mungu atanibakisha nitakuwa hai mpaka mwaka utakaokuja, nitafunga Tasua, siku ya ngapi? Ya 9, tarehe 9. Lakini kwa bahati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhtari kabla hajafika mwaka uliokuja. Kwa hiyo Mtume sallam alifunga tu mwaka mmoja peke yake, ni Ashura, na alifunga hiyo siku ya 10 peke yake, na anasema lau Mungu angenibakisha mpaka mwaka ujao ningelifunga. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam afunge siku ya 9? Kwa sababu ya kukhalifu nani? Mayahudi. Kwa hivyo ndio ulama wakatuambia ni sunna wale ambao kwamba watakaofunga siku ya Jumamosi, kwamba itakuwa ni tarehe 10, ni sunna ufunge Ijumaa na Jumaa mosi, au wanaweza wakafunga Jumamosi na Jumapili, kashikanisha na Jumatatu, somo ya sunna. Na wale watakaofunga Jumapili wanaweza kuanzia Jumamosi na Jumapili. La wataka kufunga Jumapili na Juma ngapi? Na Jumatatu, pia hakuna tatizo lolote.
Sawa, kwa inshallah tujitahidini na kuwahimiza wanawake wa kimaswahaba. Wasema ilikuwa tukiwaachisha kuwanyonyesha watoto wachanga, sijui tunaelewana, watoto wachanga wale ambao kwamba wadogo wananyonyeshwa, si ndio? Asema ilikuwa tukiwaziwilia kuwanyonyesha kwa sababu ya utukufu wa siku kama hii, kuwazoezesha kufunga. Kwa hivyo mashallah, ikiwa hawa ni mamama ambao kwamba wana huruma zaidi, tena watoto ni wadogo, sisi kaifu ambao kwamba vijana wetu labda ni wakubwa, wasichana wetu washakuwa ni wakubwa, tujitahidi sisi wenyewe mwanzo kufunga na kujaribu kuwalazimisha na kuwafundisha na kuwaonesha wale ambao kwamba wako karibu yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kuifunga siku kama hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum.